Serikali imesema itaendelea kuboresha miundombinu ya afya kwa kujenga zahanati nyingi pamoja na vituo vya afya ili wananchi waendelee kupata huduma bora, sahihi na kwa wakati. Kauli hiyo imeelezwa leo na Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, David Silinde, wakati akizindua zahanati ya Kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam, ambapo amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa inatatua changamoto za upungufu wa vituo vya afya nchini.
Nimeridhishwa kwa 100% na kazi nzuri iliyofanyika katika Makumbusho. Kwa hiyo niwapongeze, na nitasema kwa kifupi sana, wananchi wanataka maendeleo kwa vitendo, hawataki maendeleo ya maneno maneno. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwenye vituo vya afya 233 mpaka sasa hivi nchi nzima, na kwenye kila kituo cha afya fedha za awamu ya kwanza tumepeleka milioni 250 awamu ya kwanza nchi nzima, vituo 233. Lakini kama hiyo haitoshi, anataka kuhakikisha kuna nchi yetu hapa kuna halmashauri kama 28 zilikuwa zina hospitali zenye hadhi ya halmashauri. Kwa hiyo hospitali zote Mheshimiwa Rais fedha awamu ya kwanza amepeleka zote milioni 500 nchi nzima. Yote haya anataka yakamilike, wananchi wapate huduma za afya bora. Kwa hiyo kuto kukamilika kwa hizi, maanake sisi ndio tutakuwa tunamkwamisha Mheshimiwa Rais.
Katika hatua nyingine, naibu waziri akatoa neno kwa viongozi wa jimbo akiwaeleza kuwa ni lazima kutunza zahanati hiyo, huku akifurahishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya jimbo la Kinondoni ambapo mbunge wake ni Abbas Tarimba, akisema amekuwa mbunge anayefuatilia kwa kina miradi mingi ili ikamilike kwa wakati.
Nimshukuru na mbunge ambaye ameleta fedha nyingi hapa, ameleta milioni 91 hapa. Sasa mnataka mbunge wa namna gani anayeweza kutoa fedha kiasi hiki kuwaletea wananchi wa Makumbusho pekee? Amewaletea fedha nyingi, na mtakuwa wachoyo wa fadhila endapo hamtamuunga mkono kwa kazi nzuri aliyoifanya. Leo hii huduma inayotolewa hapa, ambaye anampenda atahudumiwa, asiyempenda atahudumiwa, mwana CCM asiye mwana CCM, wote watahudumiwa hapa. Yeye kashamaliza kazi yake, sasa atakwenda kuhudumia katika eneo jingine. Kwa hili niseme hongera sana, unafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atakubariki kwa hiyo kazi ambayo umeifanya.
Naye mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba amesema pamoja na lengo zuri la serikali la kutekeleza miradi mbalimbali nchini, bado ni muhimu utekelezwaji wa uteuzi wa kamishna ufuatiliaji na tathmini ukafanyika haraka ili miradi inayotekelezwa iende sambamba na thamani halisi ya fedha.
Dispensary hii imejengwa kwa kupitia mfumo wa force account, na madhumuni yake makubwa sana chini ya mpango huu ni kuwezesha kupatikana kwa huduma za ujenzi ambazo ni nafuu, lakini vile vile ziweze kazi ikamalizika mapema, pamoja na uamuzi mzuri sana thabiti wa kufanya uteuzi wa kamishna ama mkurugenzi wa monitoring and evaluation alete sheria. Mheshimiwa Rais angeleta sheria kule bungeni, sheria ambayo itaelekeza taratibu nzima za jinsi gani tathmini itakavyoweza kufanyika, ili hata wananchi na pamoja na wale ambao wanapewa kazi na wanaotoa kazi waweze kujua kwamba hicho wanachokifanya kinakwenda kutazamwa vizuri zaidi.
Mganga mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na meya wa jiji wakaeleza umuhimu wa hospitali hiyo kwa wakazi wa Kinondoni.
Sasa kituo hichi hapa kitakuwa kinatoa huduma za kuzalisha, kwa hiyo itapunguza msongamano kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini pia mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa zahanati yetu ya Makumbusho kwa sasa tunatoa huduma za OPD, yani tunaona wagonjwa wa nje, lakini pia tunatoa huduma za afya ya uzazi, yani huduma za RCH, huduma ya afya ya mama, mtoto, baba. Lakini pia sasa hivi tunatoa huduma za kujifungua, lakini pia tunatoa huduma za chanjo, uzazi wa mpango, pia tunatoa chanjo hii ya uviko 19. Na kadri siku zinapozidi kwenda mbele, tutazidi kuscale up huduma nyinginezo.
Mchoro ulioletwa na TAMISEMI Ambao ni uniform kwa nchi nzima, ambao tulitakiwa tuutumie kwa ajili ya zahanati, una jumla ya vyumba 13. Hivyo vyumba 13 vinajumuisha vyoo vya wanawake na wanaume. Lakini sisi manispaa ya Kinondoni tulikaa tukasema tujiongeze, hatuwezi kulingana na maeneo mengine. Zahanati hii ambayo umekwisha izindua ina jumla ya vyumba 23, lakini tumeongeza na vyoo vya wanawake na wanaume, na kipekee kabisa tumeweka na vyoo vya wale ambao wana mahitaji maalum. Lakini ukiacha hiyo, tumejiongeza, tumeweka na fensi ambayo kwenye mchoro wa TAMISEMI fensi haikuwepo. Lakini tumeweka na incinerator, kichomea taka, ambacho kwenye ule mchoro wa TAMISEMI haukuwepo.